Naam, na kufuatilia kwa undani taarifa hii ya Uingereza hivi leo kujiondoa kwenye muungano wa Ulaya, nimezungumza hapo awali na Mtanzania anaishi huko Uingereza. Huyu ni mwanahabari mstaafu Ally Saleh, kujua hasa hali kwanza ikoje hivi leo muda kama huu, wakati nchi hiyo sasa imesalia saa chache kujiondoa kwenye umoja huo.
Sherehe kubwa itafanyika leo usiku kwa wale ambao wanaunga mkono mchakato wa Uingereza kujikwamua, kwamba katika majengo ya bunge hivi leo kiasi kuanzia saa 2 hivi watakusanyika pale na watasherehekea kile ambacho wanaona kwamba ni ushindi wa kampeni yao ya kuwezesha Uingereza kujikwamua kutoka muungano wa Ulaya. Kwa upande mwingine, wale ambao walikuwa wanapinga mchakato wa Brexit hivi leo wanaadhimisha kwa maandamano tuseme, ya kuonesha kwamba ni hasira zao ama manunguniko yao, na leo inakuwa ni kama siku ya majonzi kwa wao. Wanasikitika kwamba historia hii ambayo hii leo siku ni historia kwa wao, lakini kwa upande mwingine ni historia ambayo haina faida kwa Uingereza.
Hao wengine wakati kwa kati ambao wao wapo tu wanasema nini?
Zaidi wanaangalia itakuwaje, kwa sababu tusisahau kwamba hii ni awamu moja tu kati ya awamu ambazo zitafanikisha huu mchakato wa Brexit kwa Uingereza, kwa sababu kwa kipindi cha miezi 11 ijayo hakuna kikubwa ambacho kitabadilika mbali na kwamba Uingereza haitashiriki katika zile taasisi za kisiasa za muungano wa Ulaya. Kwa mfano, hakutakuwa na wabunge wa Uingereza na bendera ya Uingereza itateremshwa kule Brussels, na hapa Uingereza bendera zote za muungano wa Ulaya zitateremshwa. Kwa hivyo ni kuangalia, muhimu katika hili ni kuangalia majadiliano ambayo yatachukua kipindi kizima cha mpito cha mwaka mzima. Haya majadiliano yataleta nini hasa kwa upande wa sera za biashara, sera za ajira na maingiliano kwa jumla kati ya nchi hizi mbili, kati ya pande hizi mbili.
Kunaelezwa kuna baadhi ya watu wameanza kuhofia hali zao za kiuchumi na maendeleo yanazidi kurudi nyuma, hivi hali inazidi kuwa ngumu kibiashara na shughuli zingine. Sasa wameanza kuondoka na kwenda kwenye miji mingine ya jirani na Uingereza, na hasa wengine wakimbilia Dublin na kwingineko. Hili lina ukweli wowote?
Wengi wafanya biashara hadi hivi sasa hawana uhakika nchi hii, hayo makubaliano, hayo mazungumzo ambayo yatafanyika yataleta kitu gani kwao. Wana matumaini wengine, wengine wana wasiwasi na kwamba ikiwa Uingereza itaonyesha msimamo mgumu, bila shaka wataathirika.
Kulikuwa na taarifa za awali kwamba Waziri Mkuu Boris Johnson angezungumza kuhutubia taifa. Kama umekwisha pata dodoso lolote, nini kikubwa kinachoelezwa kwenye hotuba hiyo?
Kubwa ni kwamba Boris Johnson anasisitiza kwamba iliyopita imeshapita hivi sasa. Uingereza inaingia katika awamu mpya. Anashadidia kwamba Uingereza itajiweka katika mahali penye hadhi kubwa zaidi kuliko hivi sasa. Kwa hivyo ni kurudia tu ujumbe wake kama alivyoueleza pale waliposhinda uchaguzi, chama chake kiliposhinda uchaguzi mkuu uliopita, kwamba Uingereza sasa inafaa wasahau ile migawanyiko ambayo ilikuwepo na waangalie mbele. Na upande wa upinzani wao wanatahadharisha tu kwamba wasiegemee zaidi upande wa Marekani, kwa sababu wanasema bado muungano wa Ulaya ni ndugu zao na kuna mengi ambayo wanaweza kunufaika.
Ni Ally Saleh huyo mwanahabari na Mtanzania anayeishi kule nchini Uingereza. Na sasa kwa kifupi tu tuiangazie historia ya Uingereza ndani ya Umoja wa Ulaya. Mwaka 1961 Uingereza iliomba kujiunga na Umoja wa Ulaya, wakati huo ikiwa inaitwa Jumuiya ya Kiuchumi ya Ulaya ambayo iliundwa mwaka 1957. Mwaka 1969 Uingereza ikapata mwanya na kufungua mazungumzo kuingia katika umoja huo baada ya mwaka 1963 na mwaka 67 kuhojiwa nia yake ya kutaka kuingia katika umoja huo. Mwaka 1973 hatimaye Uingereza ikapata nafasi ya kujiunga jumuiya ya kiuchumi, wakati huu ikiitwa Umoja wa Ulaya. Juni 1975 kura kubwa ya maoni ikafanyika na swali likiwa, je, unadhani Uingereza ibaki jumuiya ya Ulaya katika soko la pamoja?
Na pasi na shaka asilimia 67.2 ikakubali kubaki, japo hoja ya msingi ikabaki kama watabaki huru kujiendesha wenyewe ama la. Mwaka 1984 mwezi Juni, Margaret Thatcher akiwa waziri mkuu akafungua mjadala wa kibajeti kwamba Uingereza inachangia sana katika umoja huo pasi na kuona fedha hizo zikirudi tena kwao, akishawishi fungu lipunguzwe hasa kwenye kilimo ambapo Uingereza ilikuwa ikichangia euro bilioni 1.7. Na hata baada ya kutambulishwa sarafu ya pamoja, Benki ya Umoja wa Ulaya, sera za pamoja za ulinzi na usalama pamoja na mahakama, bado sarakasi zimekuwa nyingi za kihistoria katika umoja huo. Februari 1986, Thatcher akashawishi kuwepo kwa soko la pamoja la Ulaya na kutengeneza mazingira mazuri ya ushirikiano hadi hapo alipolazimishwa kujiuzulu mwaka 1990. Na hata baada ya kutambulishwa sarafu ya pamoja, Benki ya Umoja wa Ulaya, sera za pamoja za ulinzi na usalama pamoja na mahakama, bado sarakasi zimekuwa nyingi za historia katika umoja huo. Januari 2013, David Cameron alipoingia madarakani mwaka 2010 akaahidi kufungua mazungumzo mapya ndani ya umoja huo, huku akiamini kubaki kutafungua fursa mpya, lakini alishindwa akajiuzulu. Akajiuzulu baada ya Waingereza wenyewe kupiga kura ya kujitoa mwaka 2016. Theresa May aliyerithi kiti hicho alijiuzulu mwaka 2019 baada ya kushindwa kutimiza azma ya kujitoa EU kwa makubaliano.